Mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba kwa mwenendo safi, bali yule aliye mpumbavu huibomoa nyumba kwa mikono yake. Mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba kwa mwenendo safi, bali yule aliye mpumbavu huibomoa nyumba kwa mikono yake. Hupenda kuzianika siri za nyumbani, hachoki kujisifu kwamba anaweza. Hata nyumbani kwake huwa ni chukizo, mumewe hapendi kukaa pamoja naye. Mwanamke aliye na heshima humheshimu mume wake muda wote, bali yule aliye na kiburi ni kama mifupa huozea mwilini. Hupenda kuzianika siri za nyumbani, hachoki kujisifu kwamba anaweza. Hata nyumbani kwake huwa ni chukizo, mumewe hapendi kukaa pamoja naye.
Na haya ndiyo majina ninayokwenda kuyasoma. Nikisoma moja kwa moja, tafadhali utasogea huku mbele kwa ajili ya zoezi la uapishaji. Na hivyo basi tunaye dada yetu Debora Ibrahimu, yeye anatokea kanisa la Msangama katika mtaa wa Kasimba.
Amina.
Karibu sana Debora. Tunaye dada yetu Agnes Sambai, yeye anatokea kanisa la Kashaulini katika mtaa wa Kichangani.
Amina.
Naona anakuja. Tunaye dada yetu Pendo Mwajeje, yeye anatokea Karema katika mtaa wa Tanganyika.
Amen.
Tunaye dada yetu Jennifer Emalon, yeye anatokea kanisa la Kanindi kule Maji Moto.
Amen.
Kwa hiyo hao ndio ambao viongozi walikuwa wepesi kutoa ushirikiano kwa spidi kabisa. Kwa hiyo dada, kama hujasikia jina lako usikate tamaa, usivunjike moyo. Jennifer. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunashukuru sana kwamba hata katika mikutano hii kuna wengine wa
Ongeza sauti. Ongeza sauti.
Siku zote mwinue Yesu, mwinue Yesu maishani.
Jua thamani yako, mwinue Yesu atakuokoa. Siku zote mwinue Yesu, mwinue Yesu maishani mwako. Yako, mwinue Yesu atakuokoa. Siku zote mwinue Yesu, mwinue Yesu maishani mwako. Yeye ajua thamani yako, mwinue Yesu atakuokoa. Siku zote mwinue Yesu, mwinue Yesu maishani mwako. Yeye ajua thamani yako, mwinue Yesu atakuokoa.
Asante sana. Jamani, kwema? Tuijue. Sogea mbele kidogo. Majina matatu. Majina Debora. Dada Debora, katika masaa haya ya alasiri umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shika kwake, chuchuma. Chuchuma kidogo. Twende. Ha. Using'ang'anie mikono. Anaogopa mikono. Anang'ang'ania na hisi anazama.
Sasa anapoanza kupanda ndio unamshika hiyo nguo. Nashuka huku chini pale kote huku chini mama. Mshike mkono sasa. Naye shike nguo, naye shike.
Anaogopa, anang'ang'ania mikono.
Taratibu taratibu.
Itapo ewe kijana njoo, na furaha tutaiona,
Shika kwa nguvu. Dada Agnes, leo umekubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
takata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Amen. Haya basi.
Yani leo yupo asema toku pendo lisilo mwisho lidumu milele lililo nitafuta
Dada Lina, leo katika saa hii ya pekee umekubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Amen. Chuchumaa kidogo, chuchumaa. Chuchumaa, chuchumaa kidogo. Chuchumaa kidogo, chuchumaa tu. Nenda chini. Bwana ni mwema kanisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa watu hao ambao leo wamekubali kuyatoa maisha yao kwa Kristo.
Amen.
Ni uzoefu wa pekee ambao kila mwanadamu anapaswa kupitia. Leo ni watu hawa, lakini pengine kuna mtu yuko mahali hapa angetamani naye kupitia uzoefu kama huu ambao ni ushahidi wa pekee ya kwamba umekubali kuachana mambo ya dunia. Labda nione kama kuna mtu mmoja wetu kati yetu ambaye bado hajapata huduma kama hii, angetamani naye siku moja ipate kwa njia ya ubatizo wa maji mengi akimkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Yuko mtu aina hii mahali hapa?
Pate kuomba naye wakati.
Yote nataka niwe na Yesu, natambua yeye ni rafiki mwema, hata baba na mama wakiniacha, siwezi mwacha Yesu. Siwezi mwacha Yesu. Siwezi mwacha Yesu. Katika njia zako za haki nitakufuata siku zote za maisha yangu bila kusita. Yeye hunilaza kando kando ya maji ya utulivu. Yeye hunilaza yote nataka niwe na Yesu, natambua yeye ni rafiki mwema, hata baba na mama wakiniacha, siwezi mwacha Yesu. Siwezi mwacha Yesu. Siwezi mwacha Yesu. Katika njia zako za haki nitakufuata siku zote za maisha yangu bila kusita. Yeye hunilaza kando kando ya maji ya utulivu. Yeye hunilaza.
Na zoezi linaloendelea sasa ni ndugu mgeni rasmi akitambulishwa na wakufunzi pamoja na wachungaji waliokuwa wanamhudumia katika kambi tawi la idara ya huduma za wana wa kike. Vijana wa Pathfinder wanaenda kumvisha skafu mgeni rasmi, ndio zoezi linaloendelea sasa katika kongamano hili la huduma za wana wa kike lililofanyika katika shule ya wasichana Mpanda, na kambi hili limekuwa ni kambi la jimbo zima la LCF. Na ndipo hapa vijana wa Pathfinder wakimvisha skafu ndugu mgeni rasmi. Naomba sasa wale makameramani na kamera woman wa kujitegemea tukae pembeni kidogo. Tukio letu litakuwa live kabisa kupitia channel yetu Vijana wa Pathfinder hao wakimwongoza mgeni rasmi kuelekea ukumbini kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine. Kumbuka ni kambi ya huduma za wana wa kike jimbo la Ziwa Tanganyika, na leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa tukihitimisha.
Kuwepo kanda nyingi zimeunganishwa kanda nane, lakini mikoa ikiwemo mitatu.
Kwa majina naitwa Mama Debora Urio, nimetokea Morogoro, nimekuja hapa Mpanda kwenye kongamano la wanawake ambalo katika hili kongamano la juma zima tumejifunza mwanamke ajitambue. Kwa hiyo tumekumbushana kwamba mwanamke ni nani na kwa nini yuko hapa duniani, wajibu wake ni nini, lakini pia tumejifunza namna ambavyo mwanamke anaweza akaokoa familia yake na taifa la Tanzania. Tumejifunza namna ya mwanamke kutengeneza watoto na vijana wenye maadili mema kwa ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Tumejifunza mwanamke anavyoweza kuinuka kiuchumi kwa yeye kuepuka kuwa tegemezi, kwa kujifunza kuwa mwanamke wa Mithali katika Biblia, Mithali 31, ambako tunakutana na mwanamke aliye mjasiriamali. Kwa hiyo tumejifunza mwanamke ajitegemee pia kiuchumi, asiwe ombaomba, lakini awe chanzo na sababu cha kuinuka kiuchumi kwa mume wake. Na pia tumejifunza mwanamke sasa asimamie licha ya maadili tu, lakini pia na taaluma ya watoto, akague madaftari, awasisitize kwenda shuleni. Na tumejifunza kwamba maadili mema yanaanzia kwa mwanamke mwenyewe. Mimi kama mama nikishakuwa na maadili mema nitafunza watoto wangu maadili mema. Lakini katika dunia ya sasa tunaona wamama ambavyo wanavaa uchi kwenye mitandao, wanarusha mambo ya ajabu ambayo wanaharibu mmomonyoko wa maadili ya taifa letu. Kwa hiyo tumejifunza namna ya kumlinda mtoto, lakini pia tumesisitiza kumlinda mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anatafutwa sana, anawindwa na Ibilisi, na hivyo tumepeana mbinu za kumlinda huyu mtoto wa kiume ili awe mwanaume anayebeba majukumu hata katika umri mdogo, alindwe, ajitambue, awe kwamba yeye ni mwanaume, yeye sio mwanamke.
Shirika natokea kanda ya Tunduma boda mkoa wa Songwe, lakini nimehudhuria katika kambi hili la Mpanda Katavi, mkoa wa Katavi, kambi la wanawake ambao ulikuwa linahusisha jimbo zima la kwetu. Tumejifunza vitu vingi sana, tumejifunza malezi ya watoto, tumejifunza namna gani tunaweza tukahudumia ndoa zetu, lakini tumejifunza namna gani tunaweza tukamtumikia Mungu wanawake katika uongozi, kuanzia uongozi wa kanisa, uongozi wa hata ukiwa wa familia. Tumejifunza kuwa sisi wanawake hatupaswi kuwa vichwa, bali tunapaswa kuwa wasaidizi. Lakini pia tumejifunza kuwa kichwa bila msaidizi hakiwezi kwenda. Hivyo tumejifunza vitu vingi sana, tumejifunza vitu vingi sana, lakini tumejifunza kurejea madhabahuni, tumejifunza kumtafuta Mungu kwa bidii, tumejifunza kumtafuta Mungu kwa hali na mali, kwa mali zetu, lakini pia tumejifunza matatizo yetu tunapoyapata tuwe wa kwanza kumkimbilia Mungu kabla ya kuangalia vitu vingine, tumkimbilie Mungu. Tumejifunza kumtegemea Mungu zaidi na zaidi, lakini pia tumejifunza namna gani tunaweza tukawalea mabinti zetu na wakamjua Mungu tangia wakiwa watoto wadogo hadi wanapokuwa watu wazima, na tumejifunza namna gani tukiwalea vizuri wanaweza wasimuache Mungu wala wasipotee ile njia ambayo tumewafundisha toka wakiwa wadogo.
Naitwa Mchungaji Leonard Lauden Mwaipopo, mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato, kanisa la Mpanda mjini na Kawajense. Katika semina hizi ambazo zilikuwa zinawalenga hasa kina mama, yaani wanawake, tumejifunza vitu vingi vya msingi, na zaidi ya yote tumegundua kwamba akina mama ndio msingi wa kwanza wa malezi ya watoto. Mama anasimama kama mwalimu, mama anasimama kama daktari. Mtoto akiumia akiwa nyumbani, kabla hajafika hospitali, mama ndo anakuwa naye muda mwingi, atamfunga vidonda. Mama ni hakimu, wamegombana, kuna kesi, mama atafanya yote. Mama analea katika nyanja nyingi sana, na katika semina hizi tumegundua zitakwenda kuwasaidia kina mama kuboresha malezi yao katika ngazi ya familia na kuendelea. Na katika kuboresha huku wamejifunza namna ya kuanzishia watoto elimu tokea akiwa tumboni, kabla hajazaliwa, wakiwa wamezaliwa, namna ya kuzungumza nao watoto wakiwa kuna changamoto zimetokea, ukizingatia tuko kwenye ulimwengu ambao ni wa kidigitali. Kwa hiyo akina mama wamefundishwa pia namna ya kukabili nyakati za kidigitali bila kuwafanya watoto wakengeuke wawe katika njia isiyofaa. Tunaamini ya kwamba wakina mama ndio msingi wa malezi, na kwa namna hiyo tunategemea kuwa na taifa bora, kuwa na kanisa bora, kuandaa watoto kwa ajili ya ulimwengu mzuri wakiwa raia wazuri, lakini zaidi ya yote wakiwa raia wema wa safari ya kwenda mbinguni. Asante sana.
Pia tumeona matukio mengi yanayotokea kwenye familia.
Ndio.
Wakina mama wamesema kwamba inawezekana wameachiwa mizigo kwa watu. Kama nafasi ya baba, kuna nafasi gani katika kuhakikisha masuala kama haya?
Ni kweli kama kanisa tunaelewa kwamba kuna nyakati ambazo watoto katika majumba au katika sehemu wanazoishi waweza kukutana na dhahama kama ulawiti, ubakaji, na tumegundua kama kanisa ya kwamba kumbe tunahitaji wakati fulani ikipendeza tukae wakina mama na kina baba, elimu ziende kwa. Hiyo kanisa pia lina mkakati mzuri wa kuelimisha zaidi wakina baba wasiwaachie wakina mama malezi ya watoto, kwa sababu kuna mambo mengine yanakuwa nje ya uwezo wao. Lakini wakina mama pia wameendelea kupewa mbinu mbadala, kwa mfano ikiwemo watoto kuwakaguliwa kila siku, kuulizwa maswali kwa upole, kujua nini wamekutana nacho kwa siku wakiwa shuleni, nje ya nyumbani na vitu kama hivi. Asante sana.